Kama ulidhani kwamba uadui kati ya mastaa nchini Kenya Vera Sidika pamoja na Otile Brown umemalizika, basi fikiria mara mbili, kwa sababu kwa kile ambacho amekiandika Vera Sidika leo, basi inaashiria kwamba bado bifu lao litaendelea kuwa kubwa zaidi. Amemvua nguo, amemdhalilisha kwa kuandika zile details za ndani kabisa za faragha za uhusiano wao. Sasa ameweka mfululizo wa jumbe na maneno mengi sana kupitia Insta story katika akaunti yake ya Instagram, na mzungumzia Vera Sidika akimshushua, akimuumbua ex wake Otile Brown kwa maneno mazito kabisa. So nitakusomea baadhi ya kile ambacho amekiandika kwa sababu ameandika mambo mengi sana. Alianza kusema kwamba just wanna clarify a few things, kwamba nataka kuelezea masuala machache. Concerning my new song Nalia, I had plans of getting into music, so it had nothing to do with anyone. Kwamba kuhusiana na wimbo wangu Nalia, na kwamba nilikuwa nataka kuingia katika muziki na haimaanishi kwamba inahusiana na mtu mwingine. In-laws, akimaanisha kwamba shemeji zake na mawifi zake. I have a kind request. May you please stop claiming that Otile Brown Mjulubeng aka D Nyota CK, yani akimaanisha uume wake, made me sing, kwamba naombeni muache kusema kwamba uume wa Otile Brown ndio ulionifanya nianze kuimba. First of all, it's small and should probably be called Kijulubeng, not Mjulubeng. Mjulubeng nadhani ni slang ya wapi sijui. Kwamba kwanza ni ndogo na hivyo ingependa ikitakiwa iitwe Kijulebeng. If you think I'm lying, ask the girls he effed before. Kwamba kama unadhani nadanganya, waulize wasichana ambao wameshalala nao. Second, I was the one even teaching him how to FK and still never got it. It was a topic of discussion from time to time. Kwamba pili, mimi ndiye nilimfundisha kufanya mapenzi. Ni mjadala ambao tulikuwa nao mara kwa mara. Tatu, he claimed I'm a sex addict and would play with myself while he's sleeping. Who wouldn't? If a man can satisfy you, no foreplay, no kisses, no touching, just F's and comes in 10 seconds. Of course you will play with yourself because he left you hanging. Nothing wrong in that. Anadai kwamba mimi ni mraibu wa mapenzi, yani mwanamke ambaye anapenda kufanya mapenzi mara kwa mara, na kwamba nilikuwa nikijichezea wakati tumelala, wakati amelala. Nani ambaye asingeweza kufanya hivyo? Kama mwanaume hawezi kukuridhisha, hakuna kuchezeana, hakuna busu, hakuna kushikana, ni kufanya tu na anafika kileleni ndani ya sekunde 10. Of course, lazima ujichezee kwa sababu unaachwa tu ukiwa unazubaa, haufanyi chochote. Hakuna tatizo katika hilo. Labda nieleze kidogo hapa kwamba anacholalamika hapa Vera, mara nyingi sana alikuwa hakuna ile unajua kushikana shikana kama mtu na mpenzi wake. Yaani jamaa akifika, jamaa anafanya tu na anafika kileleni, yani Otile, ndani ya sekunde 10. Hiki ndicho ambacho amemaanisha Vera Sidika hapa. Sasa ameshare screenshot ya mazungumzo katika WhatsApp ambapo walikuwa wanazungumzia kuhusiana na tatizo hili kwamba hakuna kushikana na mapenzi yalikuwa yanaenda upogo. Sasa hii ni conversation chat ambayo aliifanya Jumatano ya tarehe 6 mwezi wa 6. Sasa hapa look at the dates, ameandika hapo katika hiyo screenshot. So is blowjob romantic? Huyu ni Otile anamwambia Vera, so is blowjob romantic? Halafu Vera anajibu, it's part of romance, foreplay, blowjob, sucking nipples, kiss on the neck, licking pussy before the action. Anamwambia hivi kwamba kushikana, kunyonyana, kulamba chuchu, kukisiana shingoni na vile vile kuingia chumvini ni sehemu ya mapenzi. Oh, okay, hapo Otile akajibu. Afu Vera akaendelea, that's how it's supposed to be, not making love. Making love involves these things, kwamba kufanya mapenzi inajumuisha hayo mambo ambayo amemwambia. Alafu Otile anajibu tu oh, okay. Maneno yakaendelea. Sasa hii discussion ikaendelea tena Julai 24. Na hapa ameandikia hii caption kwa kuweka mshale. When he complains you like sex too much, yet in real sense he just wasn't satisfying you. Sasa hapa Otile Brown analalamika, anasema, and baby, too much sex makes a relationship boring.
It sucks when anytime we're together, that's all you think about and talk about. You act not to want it, but you do. You masturbate besides me at night. Can't we just chill and create a strong bond between us? There is much to relationship than just sex. And by the way, the less you do it, the better it gets you do it. It's tiring sometimes. It's like you are an addict. You think about it every minute. Hapa anachozungumza kwamba kufanya mapenzi mara kwa mara inachosha, kwamba inakera pale ambapo tunapokuwa pamoja, unachozungumzia ni hicho tu. Unajifanya hautaki, lakini usiku unajichua, yani unajichezea mwenyewe pembeni yangu. Hivi hatuwezi tu kukaa na kutengeneza uhusiano mzuri wenye nguvu? Katika uhusiano kuna zaidi ya mapenzi. Na anasema kwamba ukifanya mara chache ndio ambapo inakuwa inapendeza zaidi. Na hapa anakuambia inachosha kwa sababu inaonekana kama vile ni mtu ambaye una uraibu, yani ni mtu ambaye una ulevi wa ngono. Sasa Vera Sidika anamjibu katika conversation hii, I was gonna mind my business, but since you brought it up, then let me tell you how I feel. Kwamba nilikuwa nifanya mambo yangu, lakini kwa sababu umeamua kuzungumza, acha tuongee. First of all, I do not like sex. I'm not an addict. When we met, I was the one complaining about you having too much sex. I would even just have sex just 'cause I wouldn't wanna say no to you. You know this. You even said, baby, why complaining? Yet so many girls wouldn't want a man. Hapa si inasomekaje? Lakini hapa anachokizungumza anasema kwanza, mimi sio kwamba napenda ngono na kwamba mimi sio mraibu. Tulipokutana mara ya kwanza, mimi ndio nilikuwa nalalamika kwamba ya wewe unapenda kufanya mapenzi sana, anasema Vera huyo. Na wakati mwingine nilikuwa nafanya kwa sababu tu ya wewe unataka, hata kama hakuwa anajisikia. I stay 3 months, 6 months without sex and I'm very much okay. Whenever I was in Kenya before I met you, I never had sex. And that's why you can never hear stories of niggas bragging about effing me, because I never effed nobody. Hapa anazungumzia kwamba aliweza kukaa miezi 3, 6 Kenya bila kufanya mapenzi. The only thing I like most when I'm around you is cuddling. When you hold me, lay me in your chest, you make me feel like baby. It's heartwarming and an asking feeling to me. I feel wanted. I feel the attention. That's what I love the most. Hapa anaelezea tu kwamba kile ambacho anakipenda alipokuwa na Otile Brown ni kushikana shikana, ile kuchezewa, kulala kifuani kwa mpenzi wake na mambo kama hayo. Now, the only reason we ended up having much sex like you claim is not 'cause I love it. It is 'cause most times I wouldn't get satisfied. Well, since you started this conversation, I felt it's good to open up. You would get hard, slide your D in without touching me. No romance, no foreplay, nothing. Kwa hiyo hapa anaeleza kwamba kile ambacho kilimfanya awe anataka wafanye mapenzi zaidi ni kwa sababu hata walipokuwa wakifanya halikuwa haridhiki. Kwa hiyo kama unavyojua kwamba mwanamke asiporidhika hata kama amefanya atataka tena. Sasa mwanaume ndio hivyo, ameshafika kileleni, amechoka. Kwa hiyo ili kuweza kujiridhisha, basi ilimbidi ajichezee mwenyewe naye kuweza kufika katika hali hiyo. Akaendelea, then you would come fast, kwamba wewe basi inafika muda tuko unafanya mapenzi unafika kileleni mapema. Huyo Otile analaumiwa hivyo. And when you come, that's it. Na ukishafika kileleni basi ndo mwisho. So it was unfair on my side 'cause a lady needs to be prepared before they reach an orgasm. Kwamba haikuwa kunitendea haki kwa sababu mwanamke anatakiwa kuandaliwa kabla hajafika kileleni. You rarely kiss, you rarely caress, you don't eat pussy. Kwamba unabusu mara chache, unaingia chumvini mara chache. You don't lick my boobs, haulambi chuchu zangu. You always rush to put the D in, kwamba ulikuwa unaharakisha tu kuingiza uume wako. By the time I'm trying to get the climax, you already sorted and it's over. Kwamba muda ambao nataka kufikia kileleni tayari ushamaliza na ndio hivyo tena mwisho wake. So the only reason it will happen more as you claim, it's because I'm trying to also get that orgasm feeling in my own. Kwamba sababu ambayo inajikuta inatokea kwamba mimi nikilalamika tuendelee kufanya ni kwamba na mimi pia nataka nifike kileleni. Since you are not a foreplay guy, kwa sababu wewe sio mtu ambaye unapendelea kuanza kumwandaa mwanamke. Hapa wakaendelea tena, ni kama vile hii Julai 24 sasa. Told you you are sensitive, always you can't have a discussion.
Hapa Otile Brown analalamika kwamba wewe ni mtu ambaye una mind sana na sio rahisi kuweza kufanya majadiliano. I'm not sensitive, hapa anabisha Vera. Halafu Otile Brown anasema you take everything negative, kwamba kila kitu unakichukulia vibaya. Vera anaendelea, I totally understand, naelewa. Was just opening up, it shouldn't be an issue. Wish I could explain detail. Kwa maana hapo Vera anamjibu sasa. Halafu Otile anaendelea, anyway, cool and please delete those messages. If they got someone hands, it's effed up. Akimaanisha kwamba tafadhali naomba ufute hizo message kwa sababu mtu mwingine akizishika akaziona itakuwa noma. Na ndio hivyo sasa, bahati mbaya ni kwamba Vera Sidika ameamua kuzivujisha hizo message ambazo yeye mwenyewe Otile Brown alikuwa hapendi watu waweze kuziona. Amezishare public kwa followers wake zaidi ya milioni 1 Instagram, kwa hiyo ana uwezo wa kuziona. Kwa hiyo nimeamua kusema hizi kwa ufupi. Conversation ni ndefu sana, na unamjua Vera Sidika akiamua kufunguka anafunguka kitabu kizima. Kama unataka kusoma hicho kitabu, nenda katika akaunti yake ya Instagram, nenda katika Insta Stories, utakutana na zote. Ameweka vitu vingi sana. Ameweka vile vile screenshots za wanawake ambao amewasiliana nao, ambao aliwahi kuwa abuse, kuwapiga, wamemwambia, wamemsimulia Vera Sidika. Kwa hiyo amefunguka mengi sana, ameamua kumuumbua kwa kiasi kikubwa sana. Nenda uweze kuzisoma, lakini huo ugomvi nadhani umefikia sehemu mbaya. Nenda ukazisome wewe mwenyewe ujionee, lakini kiukweli Vera Sidika ameamua kumdhalilisha Otile Brown kwa kiasi kikubwa sana. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.